Antonio Nugaz.
Mambo vipi Magoza?
Fresh ndugu yangu.
No complain. Alhamdulillah.
Sawa kabisa.
Yeah.
Tuko sawa.
Yeah, tuko sawa.
Karibu. Kuna mengi ambayo tunaweza tukazungumza na wewe, lakini kwa uchache tunaweza tukayaweka hapa hadharani, na hii ndio sehemu ambapo mashabiki wanakutana kama ambavyo unawaona hivi.
Kwanza Unajua Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema aliyetuwezesha kufika mpaka muda huu na timu ikiwa chini ya Luc Eymael, Raido Barden pamoja na Boniface Mkwasa Master na chini ya Dr.
Tambo za hapa na pale. Maandalizi yakoje?
David Ruhago katibu mkuu, ikiongozwa na kamati ya utendaji ambayo iko chini ya Dr. Mshindo Msolla ambaye ndio mwenyekiti na makamu mwenyekiti Dr. Frederick Mwakalebela. Rafiki yangu akaniuliza kwa nini unamuita Dr. Frederick Mwakalebela? Nikamwambia hiyo janja janja ya mjini. Ni sehemu katika kile ambacho tunakitamani, lakini tunakwenda kwenye mchezo wetu siku ya Jumapili inshallah saa 11 alasiri uwanja wa Taifa, tukiwa tunajua kabisa tunakwenda kukutana na timu ambayo iko very solid, wako vizuri, Haina shida na timu ambayo inacheza kwa ushindani na matokeo yakiwa favor, licha ya makando kando ya maamuzi ya uwanjani na mbeleko za hapa na pale.
Shaikubali Simba tayari.
Kwa hiyo ni sehemu katika yale ambayo unaweza ukayazungumza kwa kina, lakini hata juzi makando kando ya mechi ya juzi unaona kabisa mpira umeenda nje kabisa, lakini mtu kapiga,
Umeenda nje.
Kama ya polisi moshi.
yani maisha yanafanyaje, yanakwenda. Ndio maana kinachotakiwa hapo tuzungumze tu ile realistic kwamba sisi tunaenda kupambana.
Nyinyi mnayakimbia vipi hayo makando kando?
Ni kwa sababu kwanza ugeni ama ujio wa Ahmed Ahmed ambaye ndio rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika ataona kwamba je, mpira wa Tanzania, derby ya Tanzania ina ukubwa gani, ina uzuri gani na haki iko vipi kwa namna ya kipekee ambayo inatakiwa kuwa. Lakini kwa upande wetu we Young Africans we are totally fine na tupo kwa ajili ya kupambana na tunakwenda kupambana ili tushinde. Tunakwenda kupambana ili tushinde. Moja kati ya sifa ya mpambanaji hakati tamaa, na sisi licha ya matokeo ya draw nne zile pale kututoa kwenye reli kidogo, tumepata proper comeback ya mechi mbili, tumeshinda na tatu na moja ya Azam Sports Federation. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, we back on winning mentality, na wachezaji wako vizuri, timu iko vizuri, hata hamasa ndani ya timu na uwepo pia wa namna ambavyo Luc Eymael anavyofanya darasa baada ya mazoezi, anavyozungumza na wachezaji na sisi tunapokwenda kukutana na wachezaji, na hata ukitazama uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans na inapokuja kwenye teamwork, tukizungumza teamwork kwa kwetu sisi hawawezi kutusogelea na hawawezi kutufunga, hilo tunalijua, lakini tuchagize kwa kile ambacho tunakwenda kukifanya Jumapili. Kikubwa ni kutazama mchezo kama mchezo. Derby ina vitu vingi behind the scene ambavyo vinaweza vikakupelekea mchezo ukawa mzuri ama ukawa mbaya, lakini tunavyojua siku hizi kwa namna ambavyo tokea Luc Eymael, Raido Berden pamoja na Boniface Mkwasa Master waweze kuikamata timu, tumeona kabisa ile kampa kampa tena kampa kampa Bernard imeanza kurejea mpaka mechi ya juzi dhidi ya Lens tulipiga pasi 39 mpaka fundi wa mpira wa miguu Faisal Salum Toto alionyesha kupiga zile pasi ya no look pass, lakini mimi naita no pass no see, ili mradi tu kuleta ile changamoto.
Imeanza kutoka.
Lakini Saidi Juma Makapu unaona namna ambavyo pattern yake inakubali, yeye na Lamine Moro, ingawaje kuna binadamu hakamiliki katika ile, lakini you can't compare Saidi Juma Makapu wa miaka mitatu na huyu wa Luc Eymael ambaye tokea Saidi Juma Makapu akiwepo timu haijawahi kupoteza. Kwa hiyo tuendelee kuangalia mchezo kwa jicho la kidabi zaidi, sio kishabiki. Mchezo ni mgumu. Yani mchezo obvious ni mgumu. Zinapokutana hizi timu mbili, mchezo unakuwa ni mgumu. Kwanza kila mchezaji anaogopa lawama, kila mchezaji anaogopa kuzomewa na wanakuwa kwenye high tension.
Okay.
Na sisi tunataka tuibadilishe sasa ile tension kwamba mechi ya Simba na sisi mabingwa wa kihistoria iwe ni mchezo kama vile dhidi ya Ndanda tu, yani zote tuwe kwenye ligi kuu.
Kama ni hivyo, milioni 200 on board kwa ajili ya hamasa, kwa ajili ya timu kuweza kufanya vizuri. Hizo haziwezi kukaa mechi na Ndanda, hizo haziwezi kukaa mechi na Namungo. Kwa nini si mechi na Yanga?
Ndio milioni 200 mtu anaweka on board kwa ajili ya hamasa kwa wachezaji.
Ni uamuzi.
Uone kinaweza kikawa kimuemue hicho kwa timu.
Hamna, ni uamuzi tu, ukiwa nacho utajisikia leo nitoeje, kesho nitoeje. Ni maamuzi tu ya mwenye nacho. Kwa kwanza tunamshukuru, tunashukuru wadhamini wetu wakuu SportPesa na wadhamini wenza Taifa Gas, na pia vile vile tunamshukuru pia mdhamini wetu mfadhili, na pia yeye ni official kit supplier wa jezi zetu na kits zote kwa msimu ujao wa mwaka 2019 20 na 20 na 21, na bado mazungumzo yanaendelea kuweza kufanya contract extension ili kuweza kufanya kile kizuri, lakini kwa namna GSM wanavyoamua kufanya, wanasema kabisa kwa hili ambalo tumelifanya tutaweka 200.
21.
Kwa nini 200? Upo katika mechi yetu sisi na wao. Ukitazama hata mauzo ya jezi yanauzika sana. Kwa hiyo katika ile 200 ni kiasi cha kutohoa tu, anatoa katika pisi 12,000, anasema bana, hii hamisha hapa, peleka kule. Kwa hiyo haisumbui, lakini unapocheza na timu nyingine hata yale mauzo hayawi makubwa ya vile ya jezi. Kwa hiyo ni selection tu ya pesa itoke wapi iende wapi kwa wakati gani na nini ambacho kinapaswa kufanyika, lakini we are totally fine na yeye mwenyewe wa uongozi wa GSM ambao kwa taarifa yako insha Allah kuanzia tarehe 13 mpaka 17 tunasubiri tu mchezo, tukishachukua pointi 3, tukitoka sara, tukifungwa, whatever the case man, lakini tunakwenda kwenye proper transformation ya club, na hilo tulijue kabisa ambalo litakuwa linachagizwa kusimamiwa na kamati ya utendaji chini ya kamati ndogo ya mabadiliko ya uendeshaji wa vilabu na vile vile kutoka kwa wataalamu wa soka duniani ambao tutakuja ku announce very soon enough, na hiyo ndio itakuwa ni pilot study ya kwanza kwa bara la Afrika, kampuni kubwa kama hiyo kuja kuchukua transformation ya Young Africans. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, lakini Jumapili naitazama kwa jicho la kitaalamu zaidi.
Aha.
Jumapili Magoza, na naitazama kwa jicho kama watacheza kama walivyocheza mechi iliyopita, watang'oa tena viti.
Utaalamu huo eh?
Chukua hiyo, watafunguka.
Kwamba kama
Wakifunguka kama walivyofunguka juzi mchezo wakashinda kwa makando kando, ule mpira umetoka, wanang'oa viti. Yani hilo naamini wanang'oa viti kwa sababu
Nani?
Presida.
wana, lazima tupate matokeo.
Unatuima sana. Nataka nimhoji kwanza swali kidogo.
Wakija kuiheshimu mechi, wakiheshimu Young Africans, wajue kabisa wanacheza na Giant of Africa, wajue kabisa hawa ndio waliotuzaa sisi. Mamaki baada ya wachezaji kipindi kile katika historia ambao walikuwa wakinyimwa namba kwenye mazoezi wakanuna, wakasusa, ndo wakaanzisha ile mwanzo iliitwa jina ambalo sipendi kwa sababu ya branding, sipendi mimi kuzungumza jina, lakini baadaye ikaenda ile Sunderland.
Kwa hiyo upendi kabisa kuitaja Simba.
Kwa hiyo Abijo, na jina la kwanza halikuwa zuri, halikuwa zuri, na ndio Sunderland, afu baadaye ikaitwa Simba Sports Club.
Alikuwa zuri. Ndo akaipa Sunderland.
Kwa hiyo
Litaje tu, si hatuna shida. Litaje, usiogope, litaje.
hiyo ninyi ni
Au kwa vile wenyewe wapo hapa.
Anton.
mashabiki, lakini kuna vitu vya ethics kwenye hizi kazi. Hizi kazi sio za kishabiki, umeelewa vizuri? Kwa hiyo Magoza, hilo tulijue kabisa, lazima uthamini kile ambacho mwenzako anaweza kukifanya, na wamekuwa wakicheza vizuri.
Sawa. Okay.
Simba Sports Club wamekuwa wakifanya vizuri kwenye matokeo yao, ingawaje mechi nyingine zinatirisha hofu, unaona hii kashinda, okay, hii hivi, okay.
Na ndio itavyokuwa kwa Yanga inawezekana.
Na sasa kwetu sisi wakija vile wanang'oa viti, billahi wa rasuli, insha Allah.
Ya mwisho kuambia mashabiki wa Yanga.
Naomba mashabiki kwanza wawe na amani, wawe na furaha, mioyo yao itandwe na furaha muda wote, wasinyongee, kwa sababu sasa hivi hata yale madeni ya kurithi yaliyopita yameanza kulipwa kwa asilimia 75.
Naam. Aha.
Wachezaji waliosajiliwa mwaka huu hakuna anayedai, mshahara unakuja kwa wakati. Kwa hiyo na mashabiki wawe na ule moyo wa kusema kwamba hiki tunakwenda kukifanya, lakini vile vile kwa namna ambayo ipo na imekaa sawa kwa Young Africans kupitia mdhamini wetu ambaye pia amesema tufanye punguzo la jezi, watu wapate jezi ile ambayo ni wenye wanaita ya pili kwa shilingi 20,000, na jezi inapatikana maduka yote ya GSM, lakini vile vile inapatikana makao makuu ya klabu ya Young Africans. Pale ukifika mzee Maneno unakutana naye anakupa jezi yako kwa 20,000 tu.
Lakini hili la jezi nataka kama unaweza kuliweka sawa.
Lakini na
Kumeonekana kuna utofauti wa jezi hasa za wachezaji pamoja na namba. Yaani nyingine zimekosewa majina, nyingine unakuta Wachezaji nao leo kavaa namba 29, kesho kavaa namba 33. Kama watu ambavyo wanajua nchi za nje, mchezaji akiwa jina na namba ile jezi tu na jina la mchezaji, yani kama Morrison ni 33, mtu atatafuta Morrison msimu mzima.
Msimu mzima.
Lakini Yanga kuna tofauti hiyo, yani Molinga 22, Molinga 39.
Hiyo tumeliona na linafanyiwa kazi na Thabit Kandoro ambaye ni mkurugenzi wa mashindano wa Young Africans. Kwa hiyo nadhani yeye atakuwa na jibu sahihi kwenye hilo. Lakini vituo ambavyo tiketi zetu zinapatikana kwa watu wa Tegeta, Tegeta Kibaoni, Big Bone Sinza, Ubungo, stendi ya mabasi Ubungo, Big Bone Kariakoo, Club ya Young Africans pia unapata jezi na tiketi papo hapo. TFF ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Mbagala Zakhem, Buguruni Sheli, Gongo la Mboto, basi stand pamoja na gari ya PA ambayo inapita ile ya GSM, kuuza tiketi na jezi pia unapata katika hilo. Lakini tiketi kwa VIP ya A ni shilingi 30,000, VIP B na C ni 20,000, ile viti vya machungwa na nini 10,000, alafu ule mzunguko wengine ilivyobakia ni shilingi 7,000. Na tupo kwenye taratibu za mwisho kuona kwamba je, we Young Africans tutatoa free ticket kwa wale watu ambao tunakwenda kufanya CSR kesho kama litakuwa limepita, wangapi ambao watakuwa wamecontribute waweze kupewa tiketi za VIP B na C free Mandela. Kwa hiyo tuone namna ambavyo vile nimetumia neno la kiutani, umeelewa, namna ambavyo vile ambavyo we Young Africans tunaenda kufanya, tunataka watu wapate ile rhythm ya kwamba mchezo ni wa kwetu na waone. Na alichonihakikishia Luke Emails anasema kwamba mpira utakuwa mzuri na wakasi, na wakasi.
Hapo ndo nilikuwa nataka hapo kwamba amesema atashambulia tu.
What you think, what you think is what I think too, man. Yes. Umeelewa? Kwa hiyo kwa anasema yeye atakwenda kucheza mpira wa kasi na kushambulia zaidi.
Naam.
Anajua madhaifu ya Simba, akipigwa pressure mbili tatu wanafungika. Kwa hiyo hilo ni mojawapo, ingawaje na pia game approach itabadilika pale unapokwenda kuona mchezo umeshaanza.
Umeshaanza.
Kwa hiyo kikubwa, mashabiki wa Yanga, tembea kifua mbele, vaa kibabe, vaa kibingwa, vaa huko ukitabasamu jezi yako, brand chapa GSM.
Blauzi mpya. Usifananishe na hii moja unanunua balo zima hiyo.
Ukivaa jezi hii moja unanunua jezi za upande wa pili nne. Kwa hiyo
Matangazo yameisha hapo. Kuna bango la matangazo unga, nini,
Kwa sababu hii GSM haipo kwenye matangazo yenu.
kutokana na hali jinsi vile ilivyo, tunatangaza kwa
sabuni, geuka
Moja unanunua balo zima hiyo.
ngojeni nimalize basi. Kwa hiyo kutokana na hayo, mimi nawaambia tu mashabiki na wanachama tuendelee kushikana, tuendelee kufurahia
moja unanunua bado. Zenyewe zina GSM.
Used Kariakoo, GSM ipo hapo.
mchezo, na mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa furaha.
Nikwambie hii imetoka ya kwanza, hizi za kwanza nikwambia kama ukapenda.
Hatutakiwi kupigana, nisikize vizuri, hatutakiwi kupigana uwanjani, hatutakiwi kuzogomana, tunatakiwa turushiane maneno unless otherwise mtu akuibie, mtu akufanyaje, unaweza ukaanza sasa, huwezi ukawa vile umezubaa, yani mtu ukawa
Mnyonge.
Na watu wa Yanga mlivyokuwa vibaka wengi.
kinyonge. Kwa hiyo kutokana na hali jinsi mazingira jinsi yalivyo na mambo yanavyotakiwa kwenda, let's make it happen, na Jumapili watu wapate furaha ile wanayoitegemea. Ndugu yangu Magoza.
Baada ya hayo, baada ya mechi mimi nitakutafuta tena ndugu yangu tuweze kuzungumza maneno baada ya mechi na utabiri wako baada ya mechi, na inawezekana mkafungwa basi ukaja kueleza nini kimewafungisha, na inawezekana mkashinda vile vile ukaja kutueleza ni nini ambacho kimewapa ushindi.
Aski Achelewaje kusema hii football sio red.
Yote ya yote, mimi nikutakie tu asante kwa kuweza kufika hapa.
Asante ndugu yangu, lakini
Achelewi kulia huyu.
Takupa nafasi.
mpira katika vitu ambavyo watu wajue kabisa, tunakwenda kwenye mchezo ambao ni mchezo mgumu, mchezo wa ushindani, mchezo
Cha kuhamasisha.
Mashabiki wa tahadhari.
wa ari, na mpira una matokeo matatu. Ingawaje sisi Young Africans tunaamini kabisa kwa mchezo wa kesho kutwa Jumapili tunashinda.
Soboto.
Umeshaelewa? Dada, when someone talk you have to stay quiet.
Sawa bwana Antonio.
Umeelewa? Kwa hiyo na vile vile unaweza kama unataka jezi kwa ninyi ambao mpo mbali na sehemu hizo, unaweza kuagiza kwa kupiga simu namba 0715 62 38 21, 0715 62 38 21. Daima mbele, nyuma mwiko.
Wape salamu.
Wape salamu.
Salamu zimefika bana.
Hazijafika.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nipo na mashabiki wa Yanga, nipo na mmoja kati ya kina mama ambao wameanza na Yanga muda mrefu sana na mwisho wa siku akawa kiongozi vile vile wa Yanga katika msimu uliopita, na tutaweza kuzungumza naye kuhusiana na hayo, lakini vile vile nipo na mama mwingine, ukisikia mama Yanga naye yupo vile vile, na tutaweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na yale ambayo yataendelea.
Ijumaa au nirudi baada ya kusali.
Lakini nipo na mashabiki wa Simba, mmoja anakwambia yeye anaweza kasahau kula kwa sababu tu ya Simba, kasahau kila kitu kwake, hata watoto wakati mwingine anawaona poa tu, hata mme anamchukulia poa tu kama pindipo atapoona Simba ipo uwanjani. Nipo na dada Siza Limo aliyewahi kuwa kaimu makamu mwenyekiti wa Yanga katika msimu uliopita na ni mmoja kati ya mashabiki wa Yanga. Karibu kidogo kwenye mic, tusikie maneno mawili matatu kutoka kwako.
Kwanza habari yako Bwana Gonza.
Mimi niko salama, pole pia kwako.
Lingine naomba urekebishe usemi kidogo. Unajua katika mpira au chama au nini kuna nafasi. Kuna shabiki, kuna mwanachama, kuna kiongozi, kuna mkereketo. Kwa hiyo binafsi mimi kama mimi ukiniita mshabiki naona kama
Aha. Haikai vizuri.
Anakupunguza kidogo.
Wamkosea, wamkosea.
nashuka, yani CV inashuka.
Okay.
Kingine, shabiki ni yule mtu wa kushangilia tu, hata ukimuuliza kadi hana.
Mashabiki ni watu wa aina gani?
Unaweza ukamwambia kadi ya Simba hana, kadi ya Yanga hana.
Sasa nyie wote hapa mna kadi?
Kwa hiyo umenitaji kiongozi.
Sasa akwambia.
Yaani Sofia ana kadi huyu.
Anaweza kawa shabiki kwa sababu ngoja nikwambie, unajua kuna vitu sio kwamba tunaleta ushabiki wa kimpira, lakini kuna hadhi. Unajua unapomwita mtu mshabiki, mimi mathalan nataka kusema mtu kama sijui Saidi Tuli, Try Again, sijui nani Asha Baraka, siwezi kumwambia mshabiki wa Simba.
Wale ni
Nitamwita mwanachama wa Simba.
okay. Kwa hiyo wewe
Sizalimo, Msolwa, sijui Antonio Nugaz, unatakiwa umuite mwanachama wa Yanga.
mwanachama lakini haishabiki Yanga.
Sasa nikienda kwenye ushabiki, ukisema leo tuna mashabiki, unaelewa leo tunakutana kati ya Simba na Yanga.
Na Yanga.
Na hasa ukitusifia kina mama, maanake tunaenda kwenye siku ya wanawake.
Haija. Naam, na ndio maana mpo hapa.
Unaona? Kwa hiyo kuna kitu kwanza ya pekee yake kimejimeza kina mama. Pili, tuangalie ni kina nani ndani ya, unajua leo mimi naweza nikaa nazungumza sana, afu mtu akanisikiliza pembeni akakuignore wewe pamoja na mimi. Akasema Gonza bwana studio kamuita hata huyu. Anaenda kufanya nini? Wakati sisi tunamjuaga kibaka tu wa mtaani, hajui chochote, hajui Uyanga wala hajui Usimba. Huyu Gonza walipeana naye namba ya simu wapi? Yaani hilo mimi nakusaidia wewe. Siku ukiwataka wanachama, ongelea wanachama wa Yanga. Unajua kuna mtu mwingine mimi nataka kusema mathalani, no, mimi nimesemea kwamba kauli unazozitumia mashabiki wa Simba
Kwa hiyo hao wanataka kuingia hawana kadi.
Mashabiki
na Yanga. Mimi nataka kusema mtu ukiniambia kwa mfano nikikutana na Sofia Simba.
Kwa hiyo kuna wanachama.
So Sofia Simba yule mama alikuwa waziri sio nini? Kuna mtu anaitwa Sofia Simba.
Simba.
Hata mtu akiniambia kwamba Sofia kasema neno fulani kuhusu na Simba, yani namsikiliza kwa umakini, najua Sofia anaiongelea Simba.
Anaijua Simba.
Ukiniambia mtu kama dada mmoja anaitwa nani? Nadhifa. Nasema kweli yes, anaongelea Simba.
Simba.
Ukiniambia Matuni anasema neno fulani au Sofia Yanga anasema neno fulani, unasema Sofia akasema. Unajua raha ya mpira iko hivi. Mpira sio kuona mimi nampenda tu mchezaji. Unajua zamani tulikuwa usiniulie, usiniumizie kina mama. Lakini raha ya mpira ujue na mpira wenyewe na ujue na vionjo vyenyewe vya mpira. Mpira unataka nini? Pale kweli nimetendewa dhambi, pale Simba kaonewa, Yanga kaonewa. Lakini ukiwa tu yule mradi goli, pale sio, unajua kuna goli lingine hata nyinyi wenyewe mnajua kabisa hapa hata sio. Na hata kushangilia mnashindwa.
Mnakuwa na mashaka.
Au na hata wenyewe wanasema kweli.
Kweli sahihi.
Unajua lazima kama mwanachama unagundua kabisa wachezaji wetu wana matatizo.
Wana madhaifu.
Lakini usipoligundua lile ndio unakuwa shabiki.
Ndio.
Unabakia pale haiwezekani, pale pale haiwezekani,
Oya oya.
Tunaitaga mashabiki maandazi ya.
pale sijui na nini. Ndio kama hivyo.
Haya.
Lakini ukiujua mpira unaona kabisa la lile go unanyanyuka afu unarudi unakaa hivi unasema lile goli pale.
Alishangiliki.
Refa bwana katuonaona. Na wewe mwenyewe unajua. Mimi nataka niwe mkweli. Tuache ushabiki, utani na nini. Simba na Yanga hata wenyewe kuna magoli. Yanga anaweza akashangilia akasema tu nimeshangilia lakini kwa vile timu yangu. Simba anaweza akashangilia akasema nimeshangilia lakini pale tulikuwa sio.
magoli ya Kagera
Na hata wenyewe mbona ilifikia mahali walikuwa wanakiri kwa timu hii klabu bingwa hatuendi.
Ndio.
Tuwe wa kweli, unajua niseme ukweli. Waamuzi nao wanafikiaga ni binadamu, wanafikia mahali sisi wenye vilabu tunawafanya wale wanakuwa watumwa wetu. Na akishakuwa mtumwa wenu atafanya lile, tukishafanya lile tukiendelea kusifia sana, ndio wale wachezaji na sisi morali yao inafanya nini? Inashuka, kwa sababu anajua yupo mtu yuko mbele. Akikata fungu pale pia kipenga huyu kaenda offside, kaenda nini, ataenda tu. Kwa hiyo mimi na imani kwamba
Kwa hiyo kumbe mnaharibu mpira wakati mwingine.
Gonza, kubali, kataa, iwe shabiki iwe mwanachama, ile hali anaijua. Sema tu hata wewe mtoto wako akiwa na matatizo.